Basi na wasalimu tena alasiri ya leo tarehe 4 April 2021. Ni siku njema na ni siku ya baraka. Siku ya leo nataka tukazame tu tena katika kilindini ya neno la Bwana, na siku ya leo ujumbe ni kuvunja roho ya kuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani. Kuvunja roho ya kuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani. Breaking the spirit of vagabond and homelessness in this world. Hallelujah. Kuna mambo ambayo tunasoma katika Biblia lakini tunaona tu kama ni picha inapita tu, lakini ina umuhimu katika maisha ya kila mmoja wetu. Kuwa mtu ambaye ni mtoro, vagabond, na mtu asiye na makao katika dunia hii ni kumaanisha yule mtu amelaaniwa vibaya sana. Ambia jirani yako amelaaniwa vibaya sana. Kwa sababu yule mtu kukosa kikao, kukosa mahali ya kukaa, hata ndege wa hewani wako na kiota, mbweha wako na chimo, wanajua. Hata ng'ombe anajengewa zizi na mwenye ng'ombe. Kila kitu kiumbe kinajua makao yake ni wapi. Lakini mwanadamu, kiumbe mtu mwanadamu ambako na akili, ikiwa amekuwa vagabond, mtoro, roho ya mtoro, hana mahali, akikaa hapa anakaa siku mbili, anatoroka anaenda mahali ingine vivi, kumaanisha kwa mfano mtu ameanzisha business, amefunga biashara hii siku ya leo, anasema biashara ya nguo ndio iko na pesa, anaenda wiki tatu anafunga, anasema biashara ya maembe ndio iko na pesa, anaanzisha biashara ya maembe, anasema hiyo sio nzuri, nitaanza kukatakata mboga, anaenda anaanza kukatakata. Mwaka mmoja ameenda biashara kama 10 na. Hii ni roho ya mtoro, vagabond spirit. Unaona mtu anaoleka, kwa hakika anaoleka na ako na ile sura ya kuoleka. He or she is manageable. Lakini unaona mtu anakaa miezi 3, miaka 2, anavuja hiyo ndoa, anaingia ingine, na ni wa haraka sana kuoleka, haraka haraka, na watu wanakaa bila kuoleka, na yeye anaoleka, anapata mume haraka, anapata mke haraka, lakini kuachana ni hivyo tu, ni roho ambayo inamwandama, roho ya mtoro na mtu asiye na makao. Mwingine unaona ni ananunua shamba, ananunua shamba katika eneo hii, anakaa miaka 2, ana develop, ana develop miaka 3, anauza, anasema hapa hewa si nzuri, anaenda pande nyingine, ananunua, anakaa, ana develop, ananunua mahali ingine. Miaka inaenda, nguvu ya kufanya kazi katika shamba na pia kupata pesa inaenda kudidimia. Yule mtu anajikutilia baadaye amezeeka, hana makao, kwa sababu kila makao lazima ukuze, upande miti, upande maua, kila kitu, utengeneze nyumba, inakuwa boma ya mzee, inakuwa hii hapa ni nyumbani, na watu wanajua pale ni kwa fulani. Lakini ikiwa ni kutoro, ni roho ya mtoro, anatoroka hapa, anajenga, anajengua, anaenda mahali ingine, hii inakuwa kisirani. Ni shule pia, na shule pia unaona mtoto anasomea kuanzia shule ya chekechea, that is nursery school, mpaka afike nini class 8, ameenda shule kama 5. Akifika secondary miaka 4 anabadilisha form 1, form 2, hivi hivi. Ni roho tu ya mtoro na mtu asiye na makao. Unaona hata university hamalizi, college hamalizi, anaenda hivi, anaenda hivi. Hii ni roho, na tukikosa kuitambua inatufanyia nguvu, inatukalia vigumu sana. Bwana Yesu na atusaidie tukaelewe ujumbe huu siku ya leo. Ni mzito, lakini tukikamata vizuri tutakuwa mtu kubarikiwa. Hebu tuingie katika Biblia Mwanzo 4 mstari wa kwanza hapo tuende chini. That is Genesis chapter 4 verse 1 downwards. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchungaji kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakutabakari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekujamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Haleluya. Tunaona huu ni mfano ulio katika Biblia. Hao ni wana wawili wa Adamu na Hawa, Kaini na Habili. Amezaliwa katika hii boma ya mzee na mama Hawa, na ikafika wakati wakawa wamechukua maisha kufanya katika kuishi maisha kitofauti. Huyu akawa ni mkulima wa shamba, melima mahindi, melima maembe, melima kila aina ya mimea. Na huyu mwingine ambaye ni Habili akawa ni mchungaji wa kondoo. Na ikafika kama vile walikuwa wamefundishwa na wazazi wao, siku ya kwenda mbele ya Bwana na sadaka. Ambia jirani yako, siku ya kwenda mbele ya Bwana na sadaka. Na walikuwa wamefundishwa. Kwa hivyo ilikuwa na taratibu, kulikuwa na mpangilio wa kwenda mbele ya Bwana na sadaka. Na ikafika ya kwamba siku ile walienda, kila mtu akaenda kivyake kulingana na kazi zake, biashara zake. Ikawa huyu Kaini akaenda mbele za Bwana na mazao ya shamba, naye ndugu yake Habili akaenda mbele za Bwana na malimbuko. Nataka uangalie vizuri sana Biblia yako. Wazao wa kwanza, malimbuko, first fruits au firstlings, na akaenda na vinono, fatlings, zile kondoo au ng'ombe zilikuwa zimenona. Kwa hivyo Habili alienda na vitu viwili, akamheshimu Mungu na malimbuko, the firstlings, na akaheshimu Mungu na the fatlings, vile vinono. Huyu naye Kaini alipeleka tu sadaka ambao ni ya mazao ya shamba, akapeleka mbele ya Bwana. Hapa nataka niongee na mtu. Mazao ya shamba sio shida, ng'ombe au vinono na fast sio shida, sio ikapata Habili apite katika mtihani huo, lakini kuna kitu Mungu aliangalia ndani ya wawili, na ndio ninataka tuichunguze kabisa, tukajue shida iko wapi. Akaangalia roho ambayo ni ya Kaini, akaona mtu ambaye amejaa ghadhabu, amejaa shida. Na ndiposa hapo anamuuliza, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema ghadhabu iko inakuotea mlangoni, nayo inakutumaini, inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Unaona, rohoni Mungu akaangalia mtu anaitwa Kaini, akaona Kaini ako na shida, hakuachia sadaka yake akiwa na roho safi. Nataka mtu andike a clean heart, roho safi. Hakuachia sadaka yake, malimbuko yake, whatever, hakuachia akiwa na roho safi. Na kusudi yake, motive ya kutoa ile sadaka haikuwa safi mbele ya Mungu. Kwa hivyo kuna vitu viwili, a clean heart and the right motive. Kaini hakuwa nazo. Na hapa ndipo Mungu akamwambia, hiyo ghadhabu inakungojea pale malangoni, inapasa ukaishinde. You must master it. Kwa sababu hiyo dhambi usipo ikabili, usipo imaster, usipoishinda, itakuangusha.
Hapa ndipo wapendwa, shida iko katika hali ya kutoa sadaka zetu. Hapa ndipo iko shida, na mtu anapata shida kubwa sana kimaisha, na kama vile Kaini alipata shida, ndio ikaweza kumletea maisha yake yote, akaachiliwa roho ya kuwa mtoro na mtu asiye na makao. Hebu sikia, nataka nikasome mstari huu mwingine, mstari wa 8, tuteremke. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walikuwepo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapolima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kama Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa kushughulika, haishughuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka kila mtu anisikie vizuri sana mpendwa. Hapa ni matokeo, the result of releasing your offerings and sacrifices without a clean heart and without the right motive. Mungu kile ambacho anachunguza ndani yetu ni roho safi katika matoleo yetu, ni kusudi jema katika kutoa au kulipa fungu letu la kumi. Kwa hakika Mungu hana haja na dhabihu, kile tunatoa yeye hakuli. Kwa sababu gani? Katika Zaburi 24 mstari wa kwanza, duniani kote kote na viliomo ndani, iwe dhahabu na fedha, milima, nyati, iwe ndovu, iwe nini, mang'ombe na mabuzi katika milima ni vyake. Ujazo wote wa dunia hii ni yake. Akipenda hata niuliza ng'ombe yangu moja, hata niuliza kondoo yangu moja, ana uwezo wa kuchukua mafuta na damu akule huko na hana shida. Lakini anataka tukatoe dhabihu, tukatoe malimbuko yetu kama ishara ya kumrudishia, kumwonyesha kwamba yeye ndiye muumba, yeye ndiye ametupea, yeye ndiye ametulisha, hakuna mwingine, yeye ndiye ametusimamia. Kwa hivyo yeye kile anahitaji ni hiyo heshima, ni hiyo heshima, utukufu ule akaupokee. Na katika hali ya kutoa ile shukrani lazima ikatolewe na mpangilio, na pale ndipo Mungu anatuonya tukatembee vizuri. Bwana Yesu na asifiwe. Hebu sikia ndugu yangu, kwa sababu Kaini hakutoa na nia njema, akapata haya mambo yakamtokea. Akaambiwa ya kwamba kwa sababu umeua ndugu yako Habili na damu yake inalilia kutoka ardhi mchanga, kuanzia leo mchanga huu umekukataa, umelaaniwa. Kwa hivyo ukiona mchanga wako umelaaniwa, na mchanga ni nini? Your resources.
Ukiona mambo yako haiendi vizuri, unaanza biashara haifaulu, unaenda kusoma ufaulu, unaenda kunaajiriwa, unafutwafuta kazi. Kupata ni haraka, lakini kufutwa inakuwa ni haraka. Hujastirika kila wakati, uko tu unahangaika, unahangaika, mchanga wako umelaaniwa. Na Mungu atusaidie, kwa sababu hii roho ya Kaini ni roho mbaya sana, kwa sababu hata akili ikiwa mtu hatulii, yule mtu hakuna kazi anaweza fanya ikafaulu au akafanikiwe. Haleluya! Nataka tuone mambo matatu kama nne. How does one become a vagabond? Mtu anatokelezea vipi awe ana hii roho ya mtoro na mtu asiye na makao ikampata na ikajenga makao ndani yake? How does one receive this spirit of vagabond? Jambo la kwanza ni kuwa na kusudi baya katika matoleo yako ya sadaka na fungu la kumi au dhabihu zako. Bad motive in your giving, in your givings, your sacrifices and your offering. Hiyo ndiyo kiini ya mambo yote. Roho yako, kile ambacho unajitolea ndio umeleta, lakini katika hali hiyo ya kuleta, roho yako iko namna gani? How is your heart? What is the situation of your heart? Ikiwa mbele ya Mungu, ikimulikwa na macho ya mbinguni, how are you? Hiyo ndiyo mambo ile ambayo ni ya muhimu sana. Number 2, kupeana ukiwa na roho safi, giving with a clean heart. Hallelujah. Hii ni ya maana sana, kupeana na roho safi. Unajua kuna mtu anaweza kupea kitu alafu useme kama hangenipea ingekuwa bora. Anaweza akakupatia nguo lakini kila wakati vita, unaona ile nguo ilikuwa ni ya dhamana sana. Na unaona naanza kuvua na maji na hii ya dry cleaner. Heri hangekupatia, kwa sababu alikupatia lakini anaifuata. Mungu na atusaidie. Nipeane hii story kidogo, kwa sababu kuhubiri na mtu apate kahadithi kidogo inaleta harufu nzuri, kwa sababu ni watu wamepitia na ilikuja ikapitia mtu fulani ili nasi tujifunze kutoka kwake. Hata hii hadithi ya Kaini na Habili katika Biblia imeletwa katika Biblia ili tujifunze, tusije tukawa kama Kaini vile alifanya. Walikuwa wazaliwa wa baba moja na mama moja, walikuwa tu kanisani kama hii, wamefundishwa mafundisho, lakini rohoni ikawa hawana usafi, imekuwa wako na shida. Kuna mtu fulani akawa shida yake ni moja tu, hatulii na anapenda Mungu sana. Hatulii na anapenda Mungu sana. Anatoka kanisa hii ikiwa ni Jumapili, anakuwa Morning Glory. Kanisa ya saa 4 anakuwa kanisa ingine. Ibada ya saa 7, saa 6, saa 7 kama hii, ako kanisa ingine. Jioni ako katika Miracle Service saa 8, saa 9. Saa 1 jioni ako katika ibada ingine ambayo ni ya ukombozi. Kaendelea hivyo makanisa mingi. Hana mahali ambapo ni angeita pake, hii ni kanisa ndio madhabahu yangu. Akatembea akatembea katika hali ya matoleo yake, kipimo yake siku hizo, pesa ile ilikuwa ametoa pesa nyingi sana katika madhabahu ni shilingi 10. Ni nyingi, usione kama ni ndogo. Na kila wakati ukitoa alikuwa na uchungu. Mafundisho ikiletwa kanisani anakuwa na uchungu. Mafundisho ya pesa ya matoleo anakuwa na uchungu sana. Lakini kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu anatupenda, akapenda kukomboa huyu mwanaume, na akaenda kanisa fulani ambapo kuna mafundisho na kuna uwepo wa Mungu wa kukomboa. Na hapo ndipo akakamatwa na Roho Mtakatifu. Na wakati aliyokombolewa kutokea neno, a word of knowledge, na ikasemekana ya kwamba aliyemfunga alilipa shilingi 20,000 ili akae katika ufukara miaka yote. Mtu alilipa pesa mahali fulani, ufalme wa giza, ili yule mtu akae mateka miaka yake asikatoke katika ufukara. Hii inanifundisha nini?
Katika kutoa unavunja roho ya ufukara. Katika kutoa unavunja roho ya ungumu wa kupeana. Sio pesa tu, ungumu wa kupeana. Iwe ni chakula, iwe ni nguo, iwe ni nini, unapeana kwa urahisi, una ule ugumu. Kwa hivyo yule mtu akakombolewa, na wakati alikombolewa maisha ikaanzia upya, akawa new creation, akaanza safari mpya, na akawa ni mtu, kwa sababu alikuwa mtu apenda Mungu, akaanza kutoa pesa, akawa sadaka yake, ikawa malimbuko, ikawa kila kitu. Yule mtu ni mtu wa watu, ukitokea mahali shida katika kijiji ni wa haraka kwenda kule kusaidia kila mahali. Akawa mtu ambaye ni wa kupeana misaada, na akawa mtu amebarikiwa. Na hapo ndipo alipata kuseto. Alipata kuseto katika madhabahu ile, na akafanikiwa na akabarikiwa. Kumaanisha hii roho ambayo ni ya vagabond ni mbaya sana mpendwa. Hii ni roho tunastahili kushukia. Na ndiposa siku ya leo lazima tukaivunje. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukaivunje hii roho. Nimetoka kwa hiyo point, niko point nyingine. Hii roho ambao ni ya mtoro na mtu asiye na makao inaingia katika ndoa. Nilikuwa nimesema ameoleka haraka, ndoa inavunjika haraka. Ameoa haraka, ndoa imevunjika haraka. Hiyo kitu lazima tuvunje siku ya leo. Biashara pia inaonekana katika hiyo roho. Mtu anaanzisha biashara siku ya leo, kesho, kesho kutwa kwa katika biashara nyingine, hapati ujuzi au tajiriba katika ile kazi. Wajua uzoefu wa kitu ndio unapatia mtu tajiriba, unapatia mtu experience, na mtu anakuwa mtu ambaye ana succeed, anaendelea kufaulu katika maisha. Pia hii roho ya Kaini au roho ya vagabond inaletea mtu laana. Naona Kaini alilaaniwa. Wakati udongo umelaaniwa, hiyo ilikuwa laana moja, resources zake zikawa zimelaaniwa. Ya pili, laana ikatokea mahali ameambiwa utakuwa mtoro, naye akasema kila mtu akiniona ataniua. Mungu akasema atakayekuua nitakulipizia mara saba, nitakulipizia mara saba. Ile laana haikuondoka. Ni Mungu tu amesema nimekuwekea protection, ulinzi. Hakuna mtu atakayekuua, akikuua atalipa mara saba. Lakini ile laana ilienda kudumu katika uzao, katika lineage, katika watoto na watoto watoto wa Kaini wakaendelea kuwa na hiyo shida. Hebu sikia, hii kitu haitoki mbali, ni rohoni tu. Wakati tunalipa malipo yetu na roho ya dharau, roho ambaye si ya kuheshimu Mungu, kitu ambacho kinaingia hata kuharibu kizazi ambacho hakijakuja. Mungu na atusaidie. Basi mtu anatiwa alama maishani. Kaini aliwekwa alama na Mungu milele ili asikauawe na mtu. Inamaanisha nini? Hebu sikia. Jambo lile lilitokea Kaini ndilo linafanya tusome Biblia saa hii. Kuna watu mambo yametokea katika maisha yao kwa sababu hawakutoa matoleo yao kwa roho safi na kusudi nzuri, good motive, na kukatendeka mambo katika maisha yao, ndiposa kila mtu akikuwa anasema angalia yule alikuwa mchungaji, saa hii ali backslide, aliondoka. Angalia yule alikuwa ameokoka vizuri sana, saa hii ame backslide, amerudi nyuma, amefanya hivi, amefanya hivi. Hii ni alama ambayo haiwezi ikaondoka. These are the consequences of not giving, releasing your giving, releasing your givings with a clean heart and the right motive. Bwana na apewe sifa. Lazima tukaondoke, tukakatae hizi maroho ikatuandame, tusije tukawa watu mati kila mahali, maroho mizimu, mashetani na kuangalia inasema, oh, yule mtu haheshimu sadaka ya Bwana, huyu ni yule mtu apigwe na apigwe. Ambia jirani yako na apigwe.
Mizimu inasema na apigwe. Kwa hivyo roho yote iwe tu, hata ile roho ndogo sana inakupata. Kila wakati unaona roho mbaya ndizo zinaning'inia nyuma yako, zinaning'inia mbele yako. Ni kama tu nguo zingine huwezi enda ukaenda nazo kwa shamba, zinaokota kila aina ya takataka kwa shamba. Sababu ni nini? Kwa sababu haikuundwa, haikutengenezwa ingie katika shamba. Na yule mtu ambaye ametiwa alama, kila aina ya kitu mbaya, laana inakamata yeye. Ni kama spark, inavutia. Ndiposa unaona mtu analilia mbele za Bwana, oh Bwana, kila wakati nakuwa ni mimi tu hii shida, ikikuja hii shida ni mimi ninapatikana, ikikuja shida ya kukosa pesa ni mimi tu, ikikuwa ni shida ya watoto ni mimi tu, ikikuwa ni shida ya hii na hii ni mimi tu, na wengine sioni wakipatikana. Ni kwa sababu kuna kitu imekufizia mbele, kuna maroho ambayo imekufizia mbele, na mtu ambaye akiwa hajatenda mema, hiyo roho itakukamata kama vile ilikamata Kaini. Na isiwe hivyo kwa sisi ambao tuko hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka tusimame wapendwa, ili tukaweze kutoa declarations, ili tufunge tukaende kusherehekea Easter. Niliamua Mungu atusaidie Easter hii, tusika kule Easter tukiwa na roho ya mtoro. Tutulie katika nyumba zetu. Ambia jirani yako ukisimama, tulia katika nyumba yako, tulia katika business, biashara yako, tulia katika masomo, tulia ukabarikiwe. Ora baba shaka katarabazai. Nataka tukainue sauti zetu kabisa ili tukaweze kufanya declaration. Sema, ewe Roho Mtakatifu, kanisaidie ili wakati wote nitoe sadaka na dhabihu zangu na roho safi na kusudi jema. Hebu jiombee, chukua nukta mbili tatu ukajiombee, ukaombee roho yako ili ukatoe sadaka zako, zaka zako kwa roho safi. Ripushadikayanda, usikachukue hii jambo kwa urahisi, usikaione kama ni duni. Ilifanya Kaini aondolewe katika uso wa Bwana, ikafanya Kaini akalaaniwe, ikafanya Kaini uzao wake na vizazi na vizazi vikalaaniwe, ikafanya Kaini atiwe alama. Horababa shaka kataraba, kataa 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 kutoa madhabihu dhabihu zako kwa mazoea. Ora shika kayantororobozika. Inua sauti tena, kwa damu ya mwana kondoo ninavunja roho ya mtoro na mtu asiye na makao. Ivuje sasa kwa jina la Yesu. Vuja, sema mimi sitakuwa mtoro, sitakuwa na roho ya vagabanda. Nitatulia katika madhabahu hii, nitatulia katika kwangu nyumbani, shamba langu ambayo nimenunua, nitatulia, nitaleta mazao mara 30, 60, mara 100. Nitatulia katika ploti yangu, nitajenga. Ora babushika karabasana, watoto wangu watatulia katika masomo. Oribashika rababuya, nami nitatulia katika mahali nimeajiriwa. Mke wangu atatulia mahali ameajiriwa, mume wangu atatulia mahali ameajiriwa. Oh, rabababa shaka katarababora rababora riekosetererebezeke. Na kuja roho ya mtoro na mtu asiye na makao, na kuja kwa damu ya mwana kondoo, na ivuja, na ivuja leo katika jina la Yesu. Sema kuanzia siku hii ya leo ninazima Roho Mtakatifu akanisaidie ili nikavuje roho ya mtu asiye na makao na mtoro isije ikadumu katika maisha yangu na jamii yangu kwa jina la Yesu. Kaivuje sasa, kaivuje katika ndoa yako, kaivuje katika biashara yako, kaivuje katika masomo ya watoto, kaivuje katika makao yako, kaivuje katika kanisa, katika kanisa madhabahu unaenda, kaivuje kwa damu ya Yesu. Ripapaparabababoshikeketererebezete makuriko setererebeke Riamadori babarabasai rihendere heshia karabahoya rihendere bekeserere bekeyantarabasara nakai santa karababosai riboboroboroboroborobo shanta makushererekete. Ivuje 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 katika jina la Yesu, ivuje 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 ribarirabarabarabarabarabarabashandarabasai katika jina la Yesu.
Sema katika kitabu cha Isaia 65 mstari wa 21, kwa damu ya mwana-kondoo nitajenga nyumba na kuishi katika jina la Yesu. Hebu ongea sasa na Bwana. Wewe utajenga nyumba na utaishi. Wengine wamejenga na wamekufa. Vunja hiyo roho ambayo huharibia mtu makao. Bakasataka na mazika, kumaanisha ya kwamba hata biashara utaanzisha na itadumu, kumaanisha ya kwamba hata ndoa itadumu. Barasatakada barataka ya tararabasai. Omba, omba Isaia 65 mstari wa 21. Oribashika, oribashika. Wengi wamekufa tu baada ya kujenga nyumba. Sema mimi sitakufa, nitajenga na sitakufa. Makashakarababo, na kuja hizi maroho ya kifo na mauti, mizimu ambayo inafuata mtu akifanikiwa, akiinuliwa, ajenge, nunue uwanja na ajenge, anakufa tu kabla hajaishi katika ile nyumba. Nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, navunja hizo maroho, nazihamisha, nazing'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hama, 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 ondoka, ondoka, ondoka. Oh, rabashakakata, ondoka kwa vizazi vyangu, ondoka kwa vizazi vyangu, ondoka kwa damu yangu. Makashadaraba na kufukuza, ondoka, ondoka, ondoka kwa damu madhabahu hii, ondoka kwa madhabahu hii, ondoka kwa madhabahu hii. Oh, ribababo shaka karabasika karabasika, oh, rabababa shaka rababo. Sema kwa damu ya mwana-kondoo nitapanda mizabibu, nitapanda mahindi, nitapanda ngano, nitapanda machungwa, nitapanda mandizi na itadumu. Ora baba shika rababoseka. Ongea, omba sasa, utapanda, utapanda na utafaulu. Ora baba shaka rababo, kumaanisha kwamba hata biashara yako itaishi, ndoa yako itasimama, elimu ya watoto wako, afya yako itasimama, huduma yako itasimama. Vunja hizo maroho ambayo inakuja inakuharibia ndoa yako, masaka, inakuharibia mimea yako ya shamba, inakuharibia investments zako. Vunja, vunja, vunja katika jina la Yesu. Kaivuja katika jina la Yesu. Kaivuja, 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 kaivuja kwa jina la Yesu. Makasatakarababarabaraba, masatakatarababo, marantokorobo sekerebe, marakasatakarabasika, arabasika, rarabasika, sitarababosika, orabababashika. Sema nyuma yangu katika kitabu cha Isaia 65 mstari wa 23, sitajitaabisha kwa kazi bure, wala kuzaa kwa tabu, bali nitakuwa barikiwa. Sitajitaabisha. Sema sitajitaabisha kwa kazi bure. I will not be a waste in my work. I will not be a waste in my work. Ongea na Bwana, ongea na Bwana katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, wewe hutasababisha kwa damu, kwa kazi ya bure, wala hutazaa kwa tabu, bali utabarikiwa, bali wewe utakuwa mbarikiwa. Nena na Bwana, sema kazi yangu haitakuwa ya bure. Mwambie Bwana, sitazaa tu duni, bali nitakuwa mbarikiwa. Kazi ya mikono yangu itakuwa imebarikiwa. Makashada kayanda, huduma yangu itabarikiwa, elimu yangu haitakuwa bure, ndoa yangu haitakuwa bure. Makasata katara babara mashanda, oribobobozete, orababasada, kazi ya mikono yangu imebarikiwa. Oribashakiaturibaruboshada, makuriribikasata, oribaranasai, nakarababundurubusai, oribaboshantirebekiara, orababoshandarababo, orababosai. Ora baba baba baba. Ora baba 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 baba. Omba, omba, omba. Vunja hizo roho. Unafanya kazi na upate matokeo. Leo utafanya kazi na utapata matokeo. Utabarikiwa kupitia kazi ya mikono yako. Uribashikaribabola. Vunja, vunja roho ya mtoro na mtu asiye na makao. Ora baba baba. Ora baba ribashaka. Hata ukienda ng'ambo, iwe ni ng'ambo ya bara Amerika, iwe ni ng'ambo ya bara Asia, bara Europa, bara Afrika, Wewe utajenga makao na utakaa na utadumu, utabarikiwa, pesa zako hazitakuwa bure. Arabashataribariborosa malantorobosai makwarandaripotopotorebanta makusigitiridaya oboboboribobobosai maribarababosha. Utaanza kazi ndogo, itakuwa itafaulu na utakuwa mtu ambaye ni mbarikiwa. Inua sauti yako, inua sauti yako, vunja hii roho ya mtoro, vunja hii roho ya vagabond, spirit of vagabond, ribashikarababo marabobobobosika, na ikavunjike, na ikavunjike katika maisha yako, na ikavunjike katika maisha ya watoto wako, ikavunjike katika maisha ya watu na vizazi na vizazi, vitukuu na vitukuu, ikavunjike kwa kila mmoja katika madhabahu hii, awe mke awe mume, awe kijana barobaro wa kike na wa kiume, awe mtoto mdogo wa kike na wa kiume. Hii roho ya mtoro, roho ya vagabond, vunjika, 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 vunjika na kukemea. Kauka, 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 ondoka, ondoka, ondoka. Watu wabarikiwe kupitia kazi ya mikono yao. Waanzishe biashara zifaulu, kazi ya wakulima ifaulu. Huu ni mwaka umetutangazia, ni mwaka ambao ni wa kubarikiwa, mwaka wa utele. Is a season of abundance, is a season of abundance. Mungu tunatarajia, roho zetu ziko na utarajio. Oh, rababashika, tutalima mashamba na tutabarikiwa kwa sababu hii ni majira ya utele. Tutaanza biashara zitafaulu kwa sababu hii ni majira ya utele. Oh, rababoshaka yatarababo otokorobozika, hatutafisiwa na roho ya mtoro na mtu asiye na makao. Otarababosika, ewe Roho Mtakatifu, katusaidie kuvunja hii roho ya mtoro na mtu asiye na makao. Katusaidie Roho Mtakatifu, katusaidie Roho Mtakatifu. Uriyashika ribakasada, katusaidie kimawazo tukaelewe. Orabasika ukaribashika, jinsi ya kuvunja hii roho, katusaidie, sio wakati huu, bali tukae tukiivunja kila saa, kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka, tukaivunje, tukaivunje, tukaivunje. Makashakaraba, hakuna kitu itatokea pasipo wewe kuongea. Oh, isemeshe hii roho ivunje, ivunje, ivunje. Rikasatakaranazai. Yawezekana baba yako au babu yako alikuwa mtoro na mtu asiye na makao. Kaivunje sasa, kaivunje sasa, kaivunje sasa kwa damu ya mwana-kondoo, kaivunje, kajikomboe kwa jina la Yesu, kajikomboe, kajikomboe mtu wa Mungu, kajikomboe, kajikomboe. Kuanzia leo ni mbarikiwa. Kuanzia leo watakayekuona wataona alama ya ufukara, wataona alama ya ubarikiwa, wataona alama ya ubarikiwa. Maongeo yako ni ya mtu amebarikiwa, kutembea kwako ni mtu amebarikiwa. Makakakatatarababo makokokoseteketere, gari ile utaendesha ni ya mtu amebarikiwa, nyumba ile utakaa makao ni ya mtu amebarikiwa, sio mtu ambaye ni mtoro vagaba wakayalama yatarababo makuseteleketeria raborantororobosai mareto mareto ribaraba. Oh Jesus, ripakayantarabasai rabababababa, katika jina la Yesu. Naomba wiki hii iwe ni wiki ya kujiombea kuvunja hii roho ya mtoro na roho ambaye ni ya mtu ambaye hana makao. Ni vibaya sana. Ewe Bwana, katika jina la Yesu, katusaidie Roho Mtakatifu tukatambue, tukajielewe, pia kupitia ufunuo na hekima ya Mungu tukavunja hii roho ya mtoro na mtu asiye na makao. Katusaidie Bwana, katusaidie Bwana, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na hata kuamini. Hebu tukapigie Yesu makofi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unastahili.